Ni kwamba Rais William Ruto ameipa Wizara ya Kilimo siku 7 kuangazia tatizo la uhaba wa mbolea katika maeneo tofauti humu nchini. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha utoaji pasipoti katika kaunti ya Kericho, Ruto alitoa agizo hilo baada ya kupata malalamishi kutoka kwa wakulima kuhusu uhaba wa mbolea ya ruzuku.
Katika ziara yake ya kuzindua miradi ya maendeleo kaunti ya Kericho, Rais William Ruto aliagiza Wizara ya Kilimo nchini kushughulikia uhaba wa mbolea ya ruzuku nchini, huku akiwapa wakuu wa wizara hiyo siku 7 ya kuhakikisha mbolea hiyo inapatikana na inatolewa kwa usawa. Ruto alieleza kuwa agizo hilo linajiri baada ya wakulima kutoka maeneo tofauti nchini kutoa malalamishi ya uhaba wa mbolea hiyo.
Nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe, kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa. Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana, si ndio? Kwa hivyo ning'ang'ane na hao wanaume.
Akizungumzia miradi ya serikali, Ruto alisisitiza kuwa serikali inaendelea kufanya kazi kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida, huku akidokeza kuwa bei ya bidhaa za mafuta itashuka chini leo ikiwa siku ya kuhakiki bei ya mafuta na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA.
Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Hiyo maneno iko sawa. Tunaelewana? Sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya. So relax.
Ruto vilevile aliwaahidi wakazi wa Kericho kutekelezwa kwa mpango wa kuajiri vijana pindi tu wanapokamilisha masomo yao, akieleza kuwa tayari serikali imeweka kompyuta kadhaa katika taasisi ya Belgut ili kuwasaidia vijana kufanya kazi za kidijitali.
Mambo ya digital jobs na kufundishwa mambo ya digital jobs ni mwezi moja peke yake. Alafu wewe unaendelea kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa Kericho, mtashindwa kufinya kompyuta muweke pesa kwa mfuko?
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye aliendelea kupigia kampeni hoja ya kukomesha uuzaji pombe haramu nchini, akisema kuwa asasi za serikali ziko ange kwenye vita hivyo.
Tusikubalie sumu ama tukubalie? Tufunge kabisa. Sasa huyu rais amenieleza tukiwa na Profesa Kindiki, akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu hawezi kubali ni vijana wetu wale wako na nguvu ya kufanya kazi wapotee kwa pombe.
Kwa hivyo mambo ya pombe tumekubaliana, Kenya hii tutazima mambo ya pombe.
Rais alizindua ujenzi wa barabara ya Kapsuser Sosiot, soko la Chesinendet na kuweka jiwe la msingi wa nyumba za bei nafuu eneo la Ainamoi, huku akisifia mradi huo kwa msingi kuwa utafanikisha kubuniwa kwa nafasi zaidi za ajira kwa vijana. Vivian Opio, Runinga ya KU.